Mwaka 2015 nchini Tanzania kulifanyika uchaguzi mkuu wa kuwachagua rais, wabunge na madiwani. Katika uchaguzi huo, Rais John Magufuli alipata ridhaa ya wananchi kuongoza katika kipindi cha miaka 5. Kutokana na Rais Magufuli kusisitiza wananchi kufanya kazi kwa bidii, kuwa wazalendo na kulinda rasilimali za taifa, kumeifanya taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Sauti ya Jamii kuendesha makongamano mbalimbali ili kuwajengea uwezo wananchi pamoja na kueleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Dkt.Philis Nyimbi ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana akifungua kongamano lililowakutanisha wanafunzi wa vyuo, taasisi za kiraia na serikali mkoani Mwanza. Amesema serikali ya awamu ya tano tangu ingia madarakani imefanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi.
Ilipoanza kufanya kazi baada ya ule uchaguzi 2015, sote tunajua kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani, Mheshimiwa Magufuli alisema nitahakikisha nafanya hivi, nitahakikisha nafanya hivi, nitahakikisha nafanya hivi. Na hatimaye wako watu ambao waambiwa waone, waambiwe twende pale ukaguse na mkono, wamekuwa wakiyashuhudia. Tunao wenzetu wachache unakuta ana macho, ana miguu, ana mikono, anaweza kutembea, akaenda kushuhudia jambo fulani, lakini ataribisha hilo jambo mwanzo mwisho. Sasa yanapokuwepo makongamano kama haya, kwa kweli ni sehemu pekee, ni fursa kipekee watu kuweza kuelewa mambo kadha wa kadha.
Richard Nko ni mwenyekiti wa taifa Sauti ya Jamii. Amesema taasisi hiyo imejikita kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya kijamii.
Taasisi ya Sauti ya Jamii ni shirika ambalo lisilo la serikali, lakini inaungana au inafanya kazi zake zaidi ishirikiana na viongozi wetu wa serikali ya awamu ya tano, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watu wa kata, watendaji wa kata na vijiji mbalimbali, ili kulijenga taifa letu yenye jamii endelevu, yenye jamii bora. Inaelimisha jamii katika masuala mbalimbali, masuala ya kiuchumi, masuala ya kielimu, masuala ya kiafya na masuala mengine mbalimbali ya kijamii. Vivyo hivyo ndio maana tukasema kama tualike vijana wa vyuo vikuu, wanafunzi wa sekondari waje hapa waelewe mambo ambayo taasisi inafanya kuwaunganisha pamoja. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anaipenda jamii. Ndio maana sisi kama taasisi tunasema kwamba tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais popote pale, iwe jua, iwe mvua, iwe asubuhi, iwe usiku, tutampongeza, tutampongeza, tutampongeza mpaka mwisho. Magufuli safi!
Licha ya taasisi hiyo kutoa elimu kwa jamii, lakini imeguswa na maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Kumekuweko na upotoshaji mwingi mwingi, na ukiachwa wakati mwingine unaonekana ni ukweli kwamba serikali hii haiwezi kapiga ngoma yenyewe na ikacheza yenyewe. Kwa hiyo ni lazima waweke watu wengine wa kuyazungumzia yale serikali imeyafanya. Sisi kama taasisi tumeguswa juu ya mambo yanayofanywa na serikali juu ya wananchi hawa. Sasa leo sisi tunasimama kuyasema hadharani. Yote haya ni kwa sababu tayari tuna serikali na viongozi wenye mtazamo mzuri kwa jamii ya Kitanzania.
Makongamano haya ya Taasisi ya Jamii Tanzania yamejikita katika kutoa elimu na kuwawezesha wananchi kuyajua mambo mazuri ambayo serikali yao ya awamu ya tano inafanya. Wananchi wengi bado wanawoga, hawana udhubutu wa kuwafikia viongozi ili kuweza kupata taarifa sahihi ya mambo mazuri yanayofanyika na serikali. Kwa hiyo kwa kuliona hilo sasa, sisi tukaibuka na wazo la kuanzisha taasisi ambayo itakuwa inawaleta wananchi karibu na viongozi wanaowaongoza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanayapata yale mazuri ambayo yanatendeka kwenye jamii yao, lakini kupata elimu sahihi ni namna gani ambazo wanaweza kuzitumia fursa zilizo kwenye hiyo jamii katika kujikwamua kipato, kielimu, kiuchumi na kimaendeleo.
Unajua, mtu anayekupa elimu ya ujasiriamali amekupa silaha, unaenda kutumia fursa sasa kujiendeleza kibiashara, kujiendeleza kielimu. Hapa kuna vijana wa sekondari watapewa namna gani ya kujiunga na vyuo vya nje. Kwa hiyo watajiandaa kisaikolojia kwamba anapomaliza form 6 sasa kuna fursa ambayo anaweza akaenda ikamtoa na kwenda kusoma vyuo vya nje. Leo watu wa Mwanza watapata elimu ambayo itawatoa eneo moja kwenda eneo jingine.
Sana sana katika kuboresha uchumi wao mmoja mmoja.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wamesema kongamano hilo limewajenga na kuwafahamisha mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Kongamano hili linaweza kunionyesha kwamba nimeweza kupata tathmini ya kitu ambacho serikali yangu ambayo ipo madarakani sasa hivi inafanya kwenye sekta za upambanaji na rushwa, usafirishaji, sekta za afya, elimu na sekta zote kwa ujumla tuseme. Yanatusaidia kutujenga kuweza kuwa viongozi bora wa leo na kesho, na pia kuweza kuelimisha jamii yetu dhidi ya zile imani potofu kwamba serikali inafanya vitu ambavyo sisi wengine tulikuwa hatujui, lakini kupitia semina kama hizi tunaweza kuona kwamba kuna elimu fulani tunapewa tofauti na miaka ya nyuma ambayo tulikuwa hatuipati, na pia tunafumbuliwa macho kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yalikuwa hayako wazi kwa jamii, tunaweza kuyafahamu.
Tumekuja hapa kujumuika kwa pamoja katika kongamano hili la Sauti ya Jamii ambalo lina malengo makuu ya kwamba kugusia juu ya miaka 4 ya serikali yetu na maendeleo kwa ujumla ya mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Kwa upande wetu kama wanafunzi, kiukweli tunaona ni mambo mengi sana ambayo yamefanywa na serikali yetu, hasa ukizungumzia katika nyanja nzima ambayo inatufanya sisi tuwepo hapa katika swala zima la wanafunzi. Tunaona kabisa kwamba serikali imefanya jitihada za msingi katika kuhakikisha kwamba wanafunzi tunapata kipaumbele katika masuala mazima ya elimu. Tunaona kabisa kwamba kadri siku inavyozidi kwenda, wanafunzi wanapata elimu ambayo ni stahiki. Kwa wale wanafunzi wengine ambao unakuta walikuwa na shida katika swala zima ya mikopo, naona sasa katika awamu hii ya tano serikali yetu imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kabisa kwamba wanafunzi wanapata mikopo na wanapata elimu katika hali ya utulivu.
Serikali imefanya vitu vingi, ukiangalia kama kwenye usafiri wa anga imeleta ndege nyingi ambazo zinatosha. Kwa hiyo hatutakuwa na ule ulazimu wa kutumia ndege za nchi nyingine. Kwa hiyo yani ile taxation na vipato vinavyotoka kwenye hilo shirika vinakuwa vinabaki ndani ya nchi, na pia inaongeza tourism, na pia kwenye elimu kama tunavyoona elimu imekuwa ni rahisi kama sisi tunavyosoma pale, kiwango cha ada tunacholipa ni sawa na bure. Kwa hiyo serikali imeturahisishia hapo kwenye masomo.
Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.